Karibu Tuzo Online.
Moja ya siku mbaya kwa Tanzania, mchezo wa kimbinu zaidi kwa walimu wote wawili, alama tatu muhimu kwa Kongo. Kongo waliingia kwa kumheshimu mpinzani wake, alikaa nyuma na kuamua kufanya mashambulizi ya kushtukiza, yaani counter attack. Hawakuwa bora kwenye kuchezea mpira, lakini walifanya kila kilicho bora kwao. Kongo walishambulia kwa kasi sana, 4-2-4, walitumia mipira mirefu huku wakitanua uwanja zaidi na kuharibu back three ya Tanzania. Walikuwa kasi sana, utulivu wa hali ya juu. Washambuliaji wawili wa mbele wa Kongo walifanya mikimbio hatari nyuma ya safu ya kiungo cha Tanzania. Tanzania walicheza kama hawana cha kupoteza, walipoteza mpira kirahisi sana, hasa wanaposhambulia, kukosa utulivu na umakini. Kongo wanapokuwa na mpira, wachezaji wa Tanzania hawatii presha kwenye mpira, hawatii presha kwa mpinzani na kuacha nafasi ambazo ziliwagharimu. Tanzania walikosa utulivu kwenye umaliziaji, ndio umewanyima Tanzania kupata matokeo mapema. Timu inatengeneza nafasi nyingi sawa, lakini umakini kwenye eneo la mwisho ni hafifu sana. Note, nafasi moja goal ndio walichofanya Kongo. Kila nafasi waliopata asilimia 95 wameweka mpira nyavuni. Tanzania walienjoy kucheza mpira sana kuliko kutafuta matokeo, na mwisho wa siku Tanzania 0 DRC Congo 3. Mfuatiliaji, nawe unaweza kutuambia unadhani kitu gani ambacho kimeikwamisha leo Tanzania kuweza kushinda kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia pale Qatar. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini uchambuzi huu umeandikwa na Kelvin Rabson, huyu anapatikana Instagram @kelvin_rabson. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia nakutana on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.